Vizuri ni kwamba mradi wa Maganzo umekamilika kwa awamu ya kwanza, sio kwamba umekamilika 100%. Ule mradi una matenki mawili. Tenki la kwanza limeshakamilika, tenki la pili bado halijakamilika, lakini tulikuwa tumeamua kwamba tuanze kutoa huduma kwa kutumia tanki la kwanza ambalo limekamilika. Sasa kilichotokea ni kwamba ule mradi unatumia mfumo wa malipo ya kabla. Kuna vituo 25 vya maji ambavyo tumefunga mita za digital ambazo zinatumia mfumo wa malipo ya kabla. Sasa ule mfumo unatakiwa uunganishwe na network ya Vodacom ili mteja yeye anakuwa analipa kama anavyoenda kwenye M-Pesa. Yaani ile pesa sisi hatuipokei, anaenda kuna wakala ambao amewekwa, anapeleka ile fedha inaenda Vodacom, Vodacom anaipeleka kwenye akaunti ya mamlaka. Sasa wakati tunaanza huo mchakato, kuna vitu ambavyo vilikuwa havijakamilika. Kwanza Vodacom alituomba tupeleke tini namba ya mamlaka ambayo ilikuwa haijakamilika, tulitafuta tukapata. Wakatuomba account tukafungua, tulishapeleka. Wakahitaji leseni ya biashara ambayo leseni ya biashara inatolewa na EWURA. Ikaonekana hiyo leseni iko kwenye mchakato. Tukaongea nao wakatuambia kwa kuwa leseni bado, tuleteeni tangazo la serikali ambalo lilitangaza Maganzo kuwa mamlaka. Tukalipata ile nakala, tukaigonga muhuri wa advocate, tukawapa. Hiyo vyote vimeshakamilika. Sasa tulitarajia kwamba wiki iliyopita wangekuja ili mchakato uanze, lakini mwakilishi wa Vodacom Shinyanga alisema kwamba hili swala hawezi kulifanya yeye, inatakiwa lifanywe na watu walioko Dar es Salaam, na zile dokumenti zote zimeenda Dar es Salaam. Kwa hiyo anasubiria mtu wa IT atoke Dar es Salaam aje hapa ili aweze kutengeneza ile network vizuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kinachosubiriwa ni watu wa Vodacom ambao waje watuunganishie ile network ili watu waanze kutumia maji, kwa sababu kwa sasa hivi hatuwezi kuyafungua ile maji kule, ile network haijatengenezwa vizuri na watu wa Vodacom. Kwa hiyo tunatarajia muda wote wiki hii, kwa sababu wiki iliyopita ilikuwa waje, hawakuja. Nimewasiliana nao jana, anasema anasubiri watu wa makao makuu wamwambie wanakuja siku gani wiki hii. Kwa hiyo shida iko hapo tu, sio kwamba labda hatutaki kufungua maji watu wapate huduma. Lakini kuhusu bei ya maji, bei ya maji inapangwa na EWURA. EWURA walikuwa wametupa ruhusa kwamba tutumie hiyo shilingi 30 kwa ndoo kwa kuanzia. Wakati watakapokuja kutafuta bei tafutishi watatupa bei ambayo ni ya mwisho. Kwa hiyo tutaitumia kama bei tu ya kuanzia shilingi 30 kwa ndoo. Lakini baadaye watakapokuja ndio watatoa maamuzi ya mwisho, aidha itapungua au itaongezeka kulingana na hali halisi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wajumbe, shida iko hapo, sio kwamba labda sisi hatutaki watu wapate huduma ya maji, hapana. Ni namna tu ile mfumo wa zile mita zilivyo. Huwezi ukatumia maji kiholela ukaweka mtu pale akawa anauza maji na kusanya hela, haiwezekani. Lazima ufuate ule mfumo ambao umetengenezwa na watu wa ICS ambao wametufadhili ule mradi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha kama nimeeleweka.
La siku nyingi na gharama za maisha Maganzo zimepanda kwa sababu ya mradi huu wa maji.
Kwenye shughuli zao zinazowahusu wao wanaenda haraka sana. Leo tunaambiwa kwamba yuko Dar es Salaam. Hao wafanyabiashara kwenye mitandao yao, mbona kila eneo mpaka vijijini wapo, wana mawakala, wana kila kitu. Mimi nahisi mwenyekiti ni hivi, kuna kitu. Ndio maana umesema baada ya hapo wasema na Mheshimiwa Magembe. Inawezekana kuna kitu ambacho Vodacom pengine kuna kitu ambacho hawaoni kama kuna, au pengine wao hawana faida na huo mradi. Wakaendelea kuzungusha kuzungusha, walisema ule ukweli. Lakini kama hiyo swali ikiambiwa na wakubwa waulizwe vizuri, si kweli kwamba mtu wa Shinyanga Vodacom asiweze kufanya hiyo kazi. Kuna nini? Kufanya tu kuunganisha network kwamba ile nani cooperate. Kuna kitu ambacho hawa hawako tayari.
Kutueleza na ulihakikishie baraza hili kwamba taratibu za kuunganisha mfumo wa Vodacom kulipia bili za maji utakamilika lini? Kwa sababu wewe umekuwa ukizungumza nao.
Na utuhakikishe kwamba, tuhakikishie kwamba huduma ya maji ifikapo kipindi gani maji yataanza kuwa yametoka. Hebu tuhakikishie kwa vitendo.
Aelewe kwamba atapata shida bila kusema ukweli. Tusiongee siasa, mwenyekiti. Hivi kuna mbiu hayatoki maji, kuna Vodacom. Kwa nini sasa leo hapo Maganzo pawekwe kigezo cha Vodacom wakati kuna mbiu maji yanatoka, hakuna Vodacom au sehemu zingine? Kwa nini Maganzo pawekwe kigezo cha Vodacom? Maji leo angeingiza mambo ya Vodacom kwa baadaye. Kwa hiyo labda ni kigezo tu kwamba baadaye ule mradi uharibike. Mimi sijaungana na mawazo ya injinia, tunataka maji pale Maganzo baadaye.
Za dijitali ambazo zinatoa maji na zile zimetumia gharama kubwa. Mkumbuke kwamba zile mita tumepewa na wafadhili, hazifanani na hizi tulizotumia sisi. Sasa zile lazima ziunganishwe na mfumo wa Vodacom ambao ile fedha itakuwa inatokea Vodacom inaingia kwenye akaunti. Ndio ninachokisema, sio kwamba eti labda inafanana na miradi mingine tunayojenga vijijini. Kwa hiyo ina tofauti kidogo, naomba tuelewane, tusichanganye namna ule mradi unavyo operate wa Maganzo na miradi mingine. Kwa hiyo nilichosema au ulivyosetiwa ule mradi ni kwamba zile mita mteja anaenda kununua, yaani tuseme ni ruku, ni mita za ruku kama zilivyo za umeme. Mtu ananunua maji yake labda lita 20 au lita 30, anaenda anatumia kwa muda wake anaotaka yeye. Anaenda anatumia lita 5, zinabakia lita 20, siku nyingine anakwenda anatumia kwa muda wake anaotaka. Haifanani na mita za zamani. Kwa hiyo naomba